Kuhusiana na wale watu ambao wana ulemavu, nitakushikia.
Asante sana kwa fursa hii ambayo umenipatia ili niweze kuzungumzia kwa hili swala nyeti ambalo ni swala la amani. Kwanza kabisa nikiongelea juu ya walemavu, mimi ni Metrine Wamalwa vile mmesema, nasimamia walemavu, nafanya kazi na shirika la walemavu National Council for Persons with Disabilities, na tuna changamoto mbalimbali ambazo zinawakumba walemavu. Kwa mfano mahali hapa tulipo, kama kuna jambo lolote limeweza kutokea, mimi kama mlemavu ni mimi nitabaki nyuma, ni mimi nitaachwa na ni mimi ambaye nitapata shida zaidi. Kwa hivyo sisi kama walemavu ama watu ambao tunawafanyia kazi walemavu, tunasema ya kwamba kila mahali panafaa kuwa na amani na kila mmoja anafaa kupewa nafasi inayostahili katika maisha yake. Tukiangalia katika walemavu, wana changamoto nyingi sana, hata shule zao hazipatikani kila mahali. Sasa unapata ya kwamba wengi hawajaenda shule na wengi wanapatikana pale kwa street ili kwa sababu ya kuomba, ili kuweza kujikimu ama kupata chakula chao cha kila siku. Hata wengine wameweza kusoma lakini hawajapata employment. Changamoto si haba.
Asante sana, asante. Huyo amekuwa ni anawakilisha tu wale ambao wana ulemavu na vilevile kunaye mwakilishi kutoka katika sekta ya kibinafsi. Utasimama tu, utazungumza lugha.